Usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Takriban michezo mitatu ambao tunaweza tukasema ni invisible games, hatujaziona. Kwa hiyo tulikuwa hatuelewi Simba anakuja na silaha za aina gani. Huwezi kuniambia Simba Day alikuwa amefungua silaha zote, ni uongo. Lakini tunaona mchezo wa leo Master Gamondi ameonyesha umasta wake.
Kwa ile ilikuwa ni mbinu ya Gamondi kwamba sijaona Simba.
Ni kweli, ogopa unaenda kucheza na opponent wako ambaye humjui anatumia silaha gani. Tofauti na wao walikuwa wanajua kwamba nitaenda kutumia silaha Maxi Mpia Nzengeli au nitaenda kumtumia silaha Mudathir Yahya, ila wakakutana na ladha tofauti. Niwape hongera kwanza, kufunga nimewafunga, ila hongera yangu ni moja. Simba wamepata goalkeeper, nikiwa namaanisha nini? Tunaona mipira yote ambayo ndani ya 18 Kamara alikuwa anaenda kuclear kwa footwork zake. Hawakuwahi kuwa na goalkeeper wa hivyo tukimtoa Aishi Manula. Ayubu Lakred alikuwa ni goalkeeper mzuri, lakini alikuwa hana footwork. Kwa hiyo niwaambie tu kwa hapo hongera, ila kuanzia backline kwenye viungo mpaka forward line hamna kitu wamesajili.
Okay. Nikupe hongera tena once again kwamba hatimaye Ngao ya Jamii mmerudisha nyumbani, ilikuwa imekonda sana, sasa mnakwenda kuinenepesha, kujumuika na wenzake.
Bado hatujairudisha. Tunamuona Azam kashushia kipigo, kashusha kipigo cha watu watatu, kashusha kipigo cha 5 huko. Kwa hiyo bado tunaona Ngao ya Jamii inaenda kuwa ngumu, tukienda kukutana na Azam ni opponent wagumu, insha Allah tutaenda kuirudisha nyumbani.
Neno la mwisho kwa wapinzani wenu ambao ugomvi nini?